Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao tutaenda kushiriki ujumbe wa Mungu wa neno la Bwana ambao Mungu wetu ameweza kufanya kwa ajili ya maisha yetu. Wakati huu ninawakaribisha wote ambao wananisikia, wandugu wapendwa, wadada, jamii ama vijana, kwa neno la Mungu. Neno la Mungu haina nje mpaka, haina watu ambao wanafaa na wengine hawafai. Watu wote ni kwamba nahusika na neno la Mungu na wahusu wote, na kwamba wote ni wa Mungu, na sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo tutafute msamaha bure na kwamba tupate wokovu wa Mungu na uzima wa milele. Karibuni wote wanaonisikia na wanaonitazama. Mungu wa mbinguni atakubariki na Bwana atakugusa kwa njia ya neema na baraka zake kupitia kwa neno lake na kwa watumishi wake. Nataka kwenda kuomba ili tupate kusoma neno la Bwana. Nataka kanisa apate kusikia machache kuhusu Mungu ambao amefanya kwa ajili ya kutuma mwana wake asaliwe na mambo ambayo ni ya Krismasi, ili kwamba mwaka huu tupate kujua na tupate kusikia Mungu ametenda jambo kwa ajili ya maisha yetu. Na nataka tuombe, alafu kisha tupate kusoma neno la Mungu. Hebu na tuombe. Mungu Baba wetu uliye mbinguni, Bwana wa utukufu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa upendo ambao unatupenda. Wewe ni Mungu wa rehema na huruma, na ututendea kwa ukarimu, na Bwana kutupa wokovu na uzima. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante Mungu kwa ajili ya wokovu. Naomba tunaposoma neno lako, Mungu bariki neno lako, bariki sikio unalosikia, bariki watazamaji wa wanaotazama, na Mungu itimize lengo lako kuu ambao ni wokovu na uzima kwa ajili ya wanadamu, watu wako duniani. Asante Mungu wetu. Nimekemea kila vizuizi yote, maadui wote, itavunjika nguvu zao kwa jina la Yesu. Bwana ubariki watu wako, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, Baba nimeomba, amen. Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, wakati huu na furaha kuwaletea ujumbe wa neno la Bwana. Jina langu naitwa Reverend Julius Lelesit, kanisa la EAPC Ashas Post, Samburu Mashariki, Samburu County. Nina neno fupi nataka tushiriki kuhusu kuzaliwa kwa Yesu mwana wa Mungu, kwamba upendo wa Mungu uliotimia kama ilivyonenwa na manabii na imetimia, na sasa watu wamekombolewa wale wanamwamini Yesu mwana wa Mungu. Nitasoma katika neno lililo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya kwanza mstari wake ni 18, ambayo nasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla ya kukaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwasha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usitoke mwana wa Daudi, usihofu ama usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana Yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii, lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa unabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja na nasi. Amen. Wapendwa msikilizaji, kwa ufupi tu tusikie hayo yaliyofanya Bwana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yako. Ni kwamba dunia kabla Bwana Yesu kuja na kuzaliwa ilikuwa dunia ambayo imekuwa katika njia ambao Mungu ameona watapotea. Watu wamekalia mambo ambao yanahusu desturi yao na mambo yao, na hata wengine kufuata mambo yaliyokuwa zamani ya Torati ya Musa, na hata pia wakaenda mpaka wakaharibu hata hiyo Torati, wakakaa kama sio watiifu wanaopata njia za Mungu wao. Mbinguni Mungu akaanza kufikiri, na Mungu akatafuta suluhisho, na Baba akatafuta wokovu, na kwamba neno la Mungu natuambia ya kwamba Mungu akanena na wanabii, akatuma unabii, manabii wakaanza kupata maono, utabiri na ufunuo wa Mungu kwa maisha yao. Tumeona unabii wa kitabu cha Isaya alinena zaidi juu ya Yesu mwana wa Mungu. Hata tunapoona ya kwamba alinena ya kwamba tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, na kwamba mambo mengi yametabiri kwa ajili ya Bwana Yesu wakati bado mbali Yesu kuzaliwa. Matangazo ya unabii na ujumbe wa ufunuo wa unabii ikawa mejawa dunia na kuandikwa na kuhifadhiwa kuwa dunia na mngojea Mesia. Watu wakawa wanangojea. Wana wa Israeli ambao jamii ya watoto wa Ibrahimu wakawa na tumaini kubwa ya kwamba Mesia wetu atakuja. Mesia wetu atakuja, atakayetukomboa, atakayetupigania, atakayetushindania mavita ya maadui. Na kwamba nia yao anafikiri anakuja malaika mwenye nguvu wa kupiga mataifa na kupiga wale kinyume yao, ili kwamba wao wainuliwe wawe watu ambaye wamekuwa wakubwa, wamekuwa washujaa wanaoongoza. Lakini nia ya Mungu sio hivyo. Tunapoangalia kwa neno la Mungu, Mungu anatuma mwana ama Mesia ili kutuokoa sisi wote. Haina mpaka wokovu wake, haina jamii, haina mtu ambao yuko sawa na mwingine asiko sawa. Hata ingawa tumepata wokovu na tumepata kuweza kupata njia kwa ajili ya jamii ya watoto wa Ibrahim, kwa ajili ya watoto wa Yakobo ambao ni mtoto wa Isaac naye ni mtoto wa Ibrahim. Hapo ndipo umetabiri ya kwamba zamani Ibrahim, kwa ajili yako jamii za ulimwengu watapata kuokolewa. Na ikatimia neno lililonenwa na Mungu wetu ya kwamba kupitia jamii hiyo ya rafiki wa Mungu Ibrahim, ya kwamba ulimwengu ambao ulikuwa na dhambi na ulikuwa kupotea wamepata njia ya kukabia Mungu wao. Neno ambalo tulisoma hapa ni kwamba wakati Yesu alipozaliwa, kuna bikira anaitwa Mariamu, ni mwaminifu ambaye anakaa akiwa bikira hajaolewa, na kwamba anakuwa mmoja mfuasi ambao wako na imani ya kidini ya Israeli na hata pia ya njia ya Torati, na wakawa msichana mzuri. Na mbinguni malaika akatumwa na Mungu kulingana na maandiko na vile amesema. Mungu akamtuma malaika, wende kwa Mariamu, kwa Bikira Mariamu, alafu eleza hii na hii na hii, na hatimaye malaika akaja. Niliwaambia wakati mwingine kuhusu malaika. Malaika yuko na daraja mbalimbali tofauti. Kuna malaika wa kutumwa ambao ni kama vile serikali inaweza kutuma maaskari kuenda kazi, ama anaweza kutuma wajumbe wake kuenda mahali kazi. Na kuna malaika wa Mungu kutuma, mmoja wao ni Gabrieli ambao Mungu anamtuma mara nyingi, na pia kuna malaika mkuu, na pia kuna malaika wa uso wa Bwana Ambao kinywa cha Bwana kuna jina la Bwana liko kinywani mwake, na pia kuna maserafi, makerubi, kila mmoja anahusika na pande ya kazi yake. Maserafi waliimba wakati Yesu alizaliwa wakisema amani iwe duniani kwa yale yaliyokusudiwa na Mungu, na kwamba makerubi wakati mwingine wanainua upanga mahali Mungu anakataa kazi kufanyika, kama ilivyokuwa katika shamba la Edeni. Kwa hivyo malaika Gabrieli akatumwa ili aweze kuja kwa sababu ya kuongea na Mariamu. Hali ya malaika akitumwa, Mungu akisema Gabriel malaika anakuwa mbele ya Mungu, nenda kwa kijiji wa Galilaya, kuta Mariamu, Bikira Mariamu, mwambie hivi na hivi na hivi. Malaika, Mungu kunyamaza na malaika kugeuka, ako mbele ya Mariamu hapo dakika moja, ama sio dakika, sekundi, na akiongea na Mariamu. Sisi kama tunasafiri mbali, unatafuta misi ya ndege, unatafuta misi ya gari na ama meli ili upige mahali mbali, lakini Mungu sio hivyo. Uwezo wake, mamlaka wake, yeye kufanyana maarifa kuu ya Mungu, mambo ni rahisi na mambo ni karibu. Kwa hivyo Mariamu akatembelewa mara moja na akajulishwa ujumbe wa Mungu, na kwamba Mariamu alishangaa. Jambo la kwanza alishangaa salamu hii, maana hii mtu sijui na sio mwenye kuhusika na wanaume tu bila kujua mtu. Na huko akatiwa moyo, usijali Mariamu, maana aliye juu umepata neema na umebarikiwa kuliko wanawake, na sasa tazama utachukua mimba. Mariamu pia mawazo yake kafikiria, akasema hii mimba si mimba kupatikana ni watu wawili wanakuwa pamoja, hii mimba inakuwa ya namna gani? Na akamwambia sijui, sina mume, sijui mume. Akamwambia don't worry, the Holy Spirit come upon you, na utapata mimba, na kwamba hiyo ni kwa ajili ya toka juu, na kwamba utapata mimba. Na akaelezea hata mpaka akakumbusha nabii alisema ya kwamba utasaliwa na atasaliwa Mwokozi Masia, na ndipo anatimia. Mwisho akasema ya kwamba oh, mimi ni mjakazi wa Bwana. Maana ambaye kuja kwake Yesu Mungu na kuachiliwa na Mungu wake. Na wakati alikuja kukaa na kutembea na kuishi na kukaa, hata mwisho akapigwa pigwa, hata mwisho akauliwa, kama kwamba ni mwovu, na kama kwamba mtu ambaye ako na mabaya. Ya kwa nini Yesu amekuja, ndugu yangu, dada yangu? Imenenwa tafsiri yake na Mungu amepeana kwa nini na ametumwa. Ni kwamba apate kukomboa ulimwengu au waokoke watu wake kutoka kwa dhambi zao. Mimi nimeokolewa kutoka kwa dhambi zangu, wewe utaokolewa kutoka kwa dhambi zako. Hata dhambi ya jamii, hata dhambi ya ukoo, hata dhambi ya mababu tunasamehewa. Ama zaidi ambao watu walikuwa wamekuwa nayo. Wakati unapatana na Yesu, wakati unapokea Yesu, wakati unapata kuokolewa na kuokoka na kumwamini na kuweza kunyenyekea kwake kwa Yesu. Yesu amekuja kwa ajili purpose, kwa ajili ya hiyo aniokoe, apate kukuokoa, awaokoe na apate kuwabariki na apate kupika uzimani. Wanafunzi walipokuwa pamoja na yeye, macho yao hawakuamini ishara na mambo yanayofanyika, na hata masikio yao mambo ambayo wanasikia makuu na yenye maarifa, na kwamba aliitwa kuwa mwajabu ama mtu wa ajabu wa kufundisha, na mtu ambao kila kitu anamtii na anajua yote, na hata watu wanauliza amesoma wapi, kwamba mwana wa Mungu anajua mwanzo mambo kutokea na anajua mpaka mwisho yatakayofanyika. Na tunapoangalia ya kwamba akakumbusha maandiko ya unabii ambao wamesema ya kwamba imeandikwa kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, atamuita jina lake Yesu, maana ndio atakaochukua aokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Kwa hivyo tunaponena ujumbe huu, Krismasi kusherehekea, sio kwamba tuvae nguo, sio kwamba tuwe tupate marafiki, sio jamii kuweza kujiunga nyumbani, sio kwamba labda tuchinje sana, sio kwamba labda tuwe watu ambao wamefurahia wakati huo kama mwaka naisha, lakini ni kwamba Yesu amezaliwa, ni kwamba Yesu amekuja. Na yeye tunaposoma Ni kama kati ya utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yeye ametembea kuja kwetu duniani kupata kuongea na sisi, kuweza kufanya na kutoa dhabihu zake, na kuweza kutoa muongozo na kupata kuelekeza watu njia nzuri. Leo hii dunia imekuwa na mwangaza ya njia ya neno la Mungu, ya njia ya mafundisho ya Yesu, na hata watu wamejua kitu ambacho ni kibaya na kizuri, maana Yesu amewafundisha na ameonyesha kila kitu, isipokuwa kusudi tu ya watu ambao hawajaamua kuamini, ama watu ambao hawakutaka kupokea, na watu ambao labda wanafanya wakiwa wavunjaji wa sheria hiyo. Kwa hivyo mwangaza ya njia ya wokovu, neno la Mungu limenena juu ya njia ya wokovu ni Bwana Yesu ambao amesaliwa. Kwa hivyo tunafurahia kusaliwa, maana amekuja kutuokoa. Tunafurahia kusaliwa, maana ameleta wokovu wetu. Tunafurahia kusaliwa, maana ameleta msamaha wa dhambi zetu. Na tena amedhihirisha upendo wa Mungu kati ya sisi na Mungu wetu muumba wetu, ya kwamba anatupenda, hakutusahau, hakututupa, anatuhurumia na anatupenda na akona rehema kuturehemu toka mbali tuweze kuingia kwake. Na ndipo kwamba Yesu alikuja ili kwamba apate kutuokoa. Unapopata kusherehekea Krismasi, unapopata kukaa labda kwa wanasherehekea, hebu roho yako ndani ukumbuke kitu moja, mawazo yako ikumbuke kitu moja, kwamba Yesu alikuja kuniokoa na ataka kuokoa. Utapata uzima wakati atarudi mara ya pili, na parapanda ikilia utaingia uzima na uzima ule wa milele. Na ndipo kwamba utajua, oh, Mungu wangu amenipenda, na utajua ya kwamba kuna maana ya safari ya Yesu kuja duniani. Wakati utapata uzima, wakati utapata wokovu, wakati utaingia mbinguni siku ya kurudi kwake mara ya pili. Kwa hivyo unaposherehekea, ni Mungu amekutembelea, ni Mungu amekuja kukufikia, ni Mungu amekuja kukaa na wewe, ni Mungu amekuja kunena neno lake na wewe. Ni neno ambalo la wokovu, neno la uzima, neno ambalo umeweza kuaibisha shetani na kuweza kuokoa watoto wake, watoto wa Mungu ambao wamedanganywa. Watu wengi walipona Yesu alipokuwa anatembea, wengi waliokolewa, wengi walifundishwa, na wengi wamepata maarifa ya Mungu na kuweza kuwa wenye matumaini ya Mungu, wenye matumaini ya Mungu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu ni kwamba dunia ilipata ukombozi wake. Dunia ilipata Mesia wa kuwaokoa watu kutoka dhambi zao. Alipozaliwa malaika waliimba wakimsifu, na hata malaika kutokea wale wachungaji wa makondeni, na akawaangazia nuru yake, na akawaambia msiogope, na waleteni habari njema, maana leo katika Bethlehemu Kristo Yesu amezaliwa, atakayewaokoa watu wake katika dhambi zao. Nanyi mtapata mtoto akikaa akilala katika hori la kulia ng'ombe. Ndipo kwamba walipangana kuenda kuona hayo aliyowajulisha Bwana, na hata wakatolea zawadi na manemane, na hata kusujudu kumwabudu, na wakaona metimia. Mamajusi wa mashariki, ngamia walipanda kwenda Galilaya, kwenda mpaka Nazareti, waende wamuone Yesu. Waende wamuone Yesu mwana wa Mungu. Yesu akitembelewa na kusemekana mfalme imefika. Kusemekana mfalme imefika, na kwamba dunia akapata kutimia mambo yaliyokuwa imenenwa na Mungu kwa unabii, neno ambalo limenenwa tangu kwamba itatimia na itafanyika, na watu wakabarikiwa. Ndipo kanisa mpaka leo hii wanapanuka, wanapigia mataifa, wanaenda mpaka wapi? Neno lililoanza kusemekana Galilaya, Jerusalem, ndio hiyo mpaka dunia nzima, mpaka mimi na wewe tukapata neno la Mungu wetu, na tukapata njia ya wokovu, na tukapata uzima wa milele. Kwa hivyo barikiwa ndugu yangu, nataka tukusema ya kwamba wewe unaonisikiza, uzima wako iko ndani ya Bwana Yesu. Hii uzima ya muda ya uhai inaenda ikiwa na mwisho, lakini uzima wa ndani ya Yesu ni uzima wa milele na milele, na utaishi ukipendeza Mungu, na kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakubariki, atakuongoza, na Bwana atakuinua maisha yako. Kwa hivyo patia Yesu maisha yako, karibisha Yesu ndani yako. Ni mgeni wa maana kwako, ni mgeni wa uponyaji, ni mgeni wa wokovu, ni mgeni wa kusamehe, ni mgeni wa kukuponya ugonjwa na hata shida yote, kukutetea, na yeye atakupa uzima wa milele, na utabarikiwa, na Utapata kusamehewa dhambi zote ambao ni laana juu yako na kupeleka jehanamu ya moto. Siku ambao Bwana atarudi atakusamehe na utakuwa mwana wa Mungu asiye na hatia mbele ya Mungu wake, na kwamba utabarikiwa. Yesu ndio anayeokoa, Yesu ndiye anayewasamehe, yeye ndio anayewaponya na ndio anayeongoza na kuwakinga. Hata shetani amemshinda na hakuna kugusa mtu ambaye amekaa ndani ya Mungu. Mungu akubariki na Mungu akutendea mema. Kwa hayo mafupi tuliweza kuzungumza, kuzaliwa kwa Yesu ni kupokea ujumbe wa wokovu, ni kupokea mwana asaliwe ndani ya maisha yako, kama alivyozaliwa huko Bethlehem katika hori la kulia ng'ombe huko Nazareti, ili upate kubarikiwa, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua, na Mungu atakujua wewe muamini. Maana kila mwenye kuamini imenenwa na zaidi ya mara 20, anayeniamini tu, anayeniamini ana uzima wa milele. Kwa hivyo mwenye kumwamini ana uzima wa milele, na Mungu akubariki na Bwana akutende mema, na ufunuo wa ajabu ya Mungu wako iwe wazi imefunuliwa kwako na utabarikiwa. Nataka kuomba ili tupate kuweza kukamilisha. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa neno lako Mungu. Asante kwa tendo kuu la wokovu. Asante kwa hatua ya upendo. Asante kwa rehema na Mungu wetu kwa ajili ya wema wako. Ubariki wote wanaosikia, ubariki wote ambao wanatazama, na ubariki maisha yetu, na ubariki kanisa lako nzima, ubariki watu wako Mungu. Asante Mungu wetu. Naomba hayo nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba. Amen. Amen. Asante, Mungu awabariki na watendee mema. Amen.